Moja, nenda kamfikishie taarifa. Wewe si rafiki yake?
Ndio.
Sitaki biashara za kishamba. Umenielewa? Nenda kamwambia dharau sima. Dharau sima. Pita basi. Chumba pita.
Vipi, ulizungumza na mama?
Mama nishazungumza naye na ameshanielewa, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Sasa yaani ujue mapenzi yana changamoto.
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Mchumba sana. Yangu. Bora sasa hivi nimekukamata. Mama, pia dogo mimi madharau sima. Madharau si nini? Madharau si nini? Nilikwambia. Nilikwambiaje? Unanizoea? Unanizoea? Unanijua. Nikwambia achana sister wangu. Achana nani?
Sister wako. Nakuelewa.
Simendi dharau. Umeelewa ndugu yangu? Umeelewa ndugu yangu? Nimeomba dharau. Bora. Pita, pita, pita. Yaani wewe kazi unayo na bado sana. Mchumba wewe.
We Lilian! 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 Ana nini huyu? Sijui ana nini huyu?
Yuko wapi mwanao?
Johnson,
Huyo mwanao yuko wapi?
mbona hivyo?
Ongea na mwanao bi mkubwa. Takuja kumvunja miguu mimi dharau si mind. Sio umenielewa Maza? Ndio nakwambia eh.
Lilian, sijui amefanya nini tena huko. Yaani jamani, lazima kutakuwa na kitu. Lilian. Lilian. Hivi mwanangu, jana ulikuwa na nini? Umetoka huko mbio mbio unaingia ndani. Kidogo kakako anakuja. Amesema sana jana. Lilian, naomba uniambie ukweli mwanangu. Huyu Karonga ni nani lakini? Maanake kakako amesema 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 na ameniambia kama amekukuta na Karonga. Naomba ukweli wako leo.
Mama, ni kweli ile kaka jana alinikuta na Karonga tukiwa tumekaa, kwa ndo akaanza kutilia fujo.
Lilian, mimi nachotaka uniambie tu, huyo Karonga unaeje? Na kwa nini mkae vichochoroni? Huoni kama ni aibu hiyo? Niambie vizuri, unaeje Karonga?
Mama, mi Karonga ni rafiki yangu tu.
Lilian, naomba uwe mkweli. Usinifiche kitu, mimi ni mama yako. Kakako ameongea sana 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 na ametia msisitizo kuhusu huyu kijana. Kuna nini hapo? Hebu naomba uniambie. Niambie Lilian. Usinifiche kitu, mimi ni mama yako.
Mama, ni kweli Karonga ni mpenzi wangu.
Lilian, yani unaniambia kabisa eti mpenzi wangu. Una akili wewe? Hivi muangalie Karonga, jiangalie na wewe. Angalia na mazingira yetu. Eh? Unaenda kwa vichochoroni, unakaa naye, unajibana mpaka kakako anakukuta. Huoni kama unajizalilisha? Umesoma, umetembea, hujaona watu wengine? Unaenda kumuona Karonga. Karonga ni nani? Ana nini? Utaenda kuishi wapi? Lilian, sitaki kusikia hizo habari. Sijui unanielewa? Sitaki kusikia habari za Karonga. Iwe mwanzo na mwisho. Na ukome kabisa.
Mungu wangu. Lakini siwezi kuachana na Karonga. Nampenda sana.
Kendra, nimekuita mwanangu, naomba kuna kazi moja hivi unisaidie. Umenielewa? Mwanangu, naomba uende kwa yule kijana yule Karonga. Si unapajua nyumbani kwake? Naomba ukanichunguzie kama Lilian yupo huko. Umenielewa? Nakuomba mwanangu, fanya hivyo. Kapeleleze vizuri kabisa bila wasiwasi wala woga. Najua we Lilian ni rafiki yako sana. Na najua we kila kitu cha Lilian unakifahamu. Kwa hiyo naomba tafadhali mwanangu nisaidie kwa hilo.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniagiza. Sawa mama, acha mimi niondoke sasa mara moja, kuna kazi naenda kumalizia.
Haya, sawa mwanangu.
Haya, siku nyingine.
Haya, usikose kufanya hivyo.
Haya.
Jua mpenzi wangu, mimi nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia mume wangu.
Ah, mimi sina maana ujue uzuri wako. Natia wasiwasi ujue.
Hamna bwana. Kwani uniamini?
Ah, ila nakuamini.
Oh, wapenda nao.
Karibu.
Asante. Habari shemu?
Salama kwema?
Kwema, sijui nyinyi hapa.
Nashukuru Mungu.
Mnaendelea vizuri?
Karibu.
Asante. Habari ndugu?
Safi vipi?
Safi.
Karibu, maana naona kama uko hai.
Karibu ukae shemeji.
Hamna tu, sijawahi kuchelewa. Shemu, na shida na udugu wangu.
Kuna tatizo kwani?
Hamna tatizo.
Sawa.
Haya, tarudi tu mara moja.
Haya.
Sasa hivi sio wake.
Shoga yangu, mama aliniita na baada ya kuniita aliniambia nije kukupeleleza wewe kama upo kwa Karonga. Kwa hapo tunafanyaje?
Kendra!
Bema.
Hebu njoo. Hujambo mwanangu?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Kendra, imekuwaje tena? Nilikupa ujumbe, nikakupa kazi, hujaniletea majibu mwanangu, vipi?
Samahani mama, nilikuwa busy tu na kazi. Mimi huwa nilienda ila sijamkuta.
Kendra mwanangu, niambie ukweli. Mbona kama kuna jambo unalifahamu alafu hutaki kuniambia ukweli? Naomba uniambie mwanangu, kuwa na amani, niambie tu.
Mama, kweli mimi nilimkuta, ila nakuomba usimwambie kama mimi ndo nilikuambia. Tafadhali mamangu.
Kendra, usiwe na wasiwasi mwanangu, siwezi kumwambia, ila nakushukuru sana mwanangu kwa kuniletea taarifa. Umenielewa mwanangu? Haya. Haya Kendra. Haya na kwako pia. We Lilian. Lilian.
Shikamoo mama.
Hakuna cha shikamoo Lilian. Nyanyuka twende nyumbani. Nyanyuka twende nyumbani Lilian. Unisikii Lilian? Nyanyuka twende nyumbani.
Mama,
Mama nini? Twende nyumbani nimekwambia.
sasa huwezi kuongea taratibu mama?
Hivi Lilian, niongee taratibu kwa raha gani? Hivi haya mazingira uliokuwepo Lilian ni rafiki kweli? Hebu angalia nyumba yenyewe. Angalia mazingira. Lilian, nakwambia twende nyumbani. Chukua kila kilicho chako twende nyumbani.
Mama, mimi siendi sehemu yoyote. Sawa? Haya mazingira mimi ndo nimeyapenda. Siwezi kwenda sehemu yoyote na siondoki. Mimi si nimekuacha kule na mwanao.
Lilian, naomba unisikilize. Kama kweli nimekuzaa mimi, twende nyumbani. Chukua kila kilicho chako twende nyumbani.
Mimi siendi.
Tuondoke Lilian, nakwambia twende nyumbani Lilian. Twende.
Fatana na mama.
Hebu twende.
Mama bwana.
Lilian, tuondoke bwana, unanichelewesha. Angalia mazingira yenyewe. Hebu angalia kwanza, mazingira sio rafiki haya. Twende Lilian.
Mama, hata kama mimi haya mazingira ndo nimeyapenda mama.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Eti mazingira nimeyapenda mama hivi? Hebu angalia kwanza wewe mwenyewe. Angalia kwanza hata sehemu yenyewe uliokaa. Lilian, tuondoke. Twende nyumbani Lilian.